Bongo, nyumbani kwanza.
Mheshimiwa, nashukuru. Mimi naitwa Mwanahamisi Ali Sombi. Mume wangu ametekwa toka tarehe 28 mwezi wa 12 pamoja na shemeji yangu. Toka hiyo tarehe 28 tumeanza kuzunguka majengo yote, tumeingia sehemu zote, tumeenda, lakini sijapata wa kunisaidia hata mmoja. Watoto wangu mpaka sasa hivi hawajaenda shule na hatujui wamepelekwa wapi. Nimeenda kwa mkuu wa mkoa nikamueleza, nimerudi kama mara mbili. Kila nikienda nasema hajasikia kitu chochote, hajui. Kwa hiyo nimeshindwa, watoto wangu wamekaa nyumbani hawajaenda shuleni. Nina watoto 7 hawajasoma pamoja na washemeji yangu. Tutasaidiwa na nani? Naomba nisaidie ndugu yangu mie, hata watoto wangu wakasome warudi mume wangu alikoenda pamoja na shemeji yangu.
Haya, mume wako akafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara ambao
Ulienda kuripoti polisi?
nimeenda sehemu zote,
Polisi kituo gani ulichoenda?
nimeenda kituo kikubwa, nimeongea mpaka na RPC
Haya, RPC njoo. RPC hayupo? Eh? Ukisikia chama kimeshika hatamu ndio kipindi cha Dr. Samia. RPC yuko wapi? Mkuu wa wilaya una taarifa zake? Wewe njoo huku. Wewe kwa sababu kiongozi wao njoo huku akuone hapa juu. Hapa juu akuone eh. Unajua kuonekana pia nao ni jambo jema, si ndio? Ila anavyotuambia sisi tumuone na sura yake, anachotuambia kinatoka au kimefichwa.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi, swala hili ofisi ya mkuu wa wilaya tunalifahamu. Kilichotokea ni kwamba ni kweli kwamba kuna watu wawili inaonekana wamepotea, lakini wamepotea kwenye mazingira gani? Inaelezwa kwamba walitoka majumbani kwao, wameaga wanakwenda kazini, alafu kisha hawakurudi. Kwa hiyo familia waliendelea kutafuta ili kuhakikisha kwamba wanapatikana. Hatimaye wakawa wamekwenda kwenye ofisi mbalimbali, na sisi tumeliagiza jeshi la polisi kuendelea kufanya upelelezi ili kuhakikisha watu hao wanapatikana. Hata hivyo, familia wameweza kuwapatia simu wenzetu wa jeshi la polisi kupitia ofisi ya mkuu wa polisi wilaya na ofisi ya polisi mkoa. Bahati mbaya bado wanaendelea kucheki kwenye cyber networks na bado haijajulikana wako wapi watu hao. Jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi yake, na pale kama watakapokuwa wamepatikana, basi taarifa zitatolewa na kuendelea kuwatafuta pengine wahalifu ambao watakuwa wamefanya vitendo hivyo.
Tangu lini?
Ni takriban kama wiki 3 hivi, wiki 2 zilizopita.
toka tarehe 28 mwezi wa 12.
Kuanzia lini mama?
Toka tarehe 28 mwezi wa 12.
28 mwezi wa 12.
Ndiyo.
Aya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ananyongeza, ngoja tumsikilize.
CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na mneki wetu, jambo hili ninalifahamu vizuri sana. Huyu mama amekuja ofisini kwangu mara mbili na baadaye nikamuinvolve RPC, na kwa kweli RPC ameenda kwenye kazi maalum. Hata jana tulikuwa tuna shughuli ya kukamata mambo ya sukari, hakuwepo, alimleta mwenzake, lakini RPC ameshamuinvolve IGP na wako wanatafuta kwenye vituo vyote vya polisi nchini, hawajapatikana. Kwa hiyo wako kwenye mazungumzo ya kwao kwenye vyombo kuuliza yuko wapi, hatujajua mpaka leo. Lakini kwa maana ya kushughulika nalo, RPC yuko on top of the issue na yuko nalishughulikia.
Haya, hilo jambo la kijinai manake, si ndio? Sasa njooni hapa.
Sasa tunamwachaje huyu mama? Ana watoto. Eti wakati wanalishughulikia kule kwenye mitandao na nini, ana watoto. Na hii ndio serikali yao na nyinyi ndio viongozi wake. Mnamwachaje?
Mimi nitamuomba Jumatatu aje ofisini kwenye voti yangu ya serikali ya mkoa, nitampatia shilingi milioni 2 asaidie wanae.
Amen.
Asante, nashukuru baba.
Aya, Mungu akubariki mama yangu, kamuone mkuu wetu wa mkoa, tutapata msaada.
ST Bongo, nyumbani kwanza.